Naam, karibu mtazamaji, tuko katika awamu yetu ya kwanza ya KTN leo wikendi, na kama nilivyosema hapo awali, wageni wangu hapa studioni ni Jane Mwereru ambaye ni kaimu afisa mkuu mtendaji wa bodi inayoongoza kampeni dhidi ya ukeketaji humu nchini, na Rosemary Odinga ambaye yuko mstari wa mbele katika kumhamasisha mtoto wa kiume. Kwanza kabisa Jane, wacha tuanze na wewe. Tukiadhimisha siku hii ya mtoto wa kike, kama Kenya tumeweza kupiga hatua gani kuhakikisha kuwa msichana anahamasishwa kwa njia ambayo inamfanya aweze kuzungumza, aweze kuongea kuhusu haki zake, asiwe mwoga na pia aweze kujitegemea?
Kwanza kabisa Bika Mashirima, nataka kushukuru kwanza kwa kuwa umenialika hapa ndio tuweze kujadiliana juu ya msichana wa kike. Kama vile unajua na wengi wetu tunajua, msichana wa kike anapitia magumu sana tangu akizaliwa mpaka pale anabalehe, anakuwa msichana mkubwa ama anakuwa mama. Kenya tuko mbele sana tukiangalia vile msichana anakuwa protected by the government. Na as you know, rais wetu wa taifa hii amechukua majukumu ya kuonyesha kuwa ako na hiyo passion ya kusaidia wasichana na pia akina mama. Kwanza kabisa tunaona kuwa ukiangalia vile serikali yetu iko, tuko na the Ministry of Devolution and Planning, na katika hii ministry tuko na directorate inaitwa Gender Directorate. Hii directorate imekuwa hapo mbele ikiangalia maslahi ya wasichana, kwa sababu tunajua wasichana, vile nimesema mbeleni, wanaipitia magumu sana.
Magumu.
Tunaona for example saa yote, kwanza nyinyi media mnatuonyesha vile wasichana wengine wanakuwa raped, wengine wanakuwa mistreated, when, you know, they go through various forms of violations. Na kwanza kabisa pia ni kumshukuru nyinyi kwa vile mmekuwa mstari wa mbele kutuonyesha, na kabisa kabisa unakuta kuwa apart from hiyo directorate ya gender, tuko na board inaitwa Anti-Female Genital Mutilation Board ambayo mimi ndio ninafanyia kazi. Na serikali imechukua hii jukumu ya kuanzisha hii board ndio tuweze kuangalia ile mambo msichana ana ile culture ambaye inafanya msichana asiendelee mbele. For example, tunaweza tukasema wasichana katika hii Kenya yetu bado kuna zile tribes ambazo zinaendeleza ukeketaji wa wasichana. Na tunajua kwa ukweli msichana akisha akeketwa, inakuwa katika kabila zingine kuwa sasa amebalehe, amekuwa msichana mkubwa, kwa hivyo anatakiwa sasa haolewe, eh?
Naam.
Kwa sababu wengi wanakeketwa ndio waolewe. Hii bodi yetu ndio nitaongea labda kwa I'll talk for more about the board kwa sababu ndio mimi huwa ninaketi.
Naam, labda kabla hatujaingia katika masuala ya ukeketaji na ile kazi ambayo bodi yako inafanya, Rosemary, kama unaweza kutueleza, wewe uko mstari wa mbele kumhamasisha mtoto wa kiume, unaona kuna umuhimu gani ama mwanamme ana nafasi gani ya kuhakikisha kuwa haki za mtoto wa kike zinatekelezwa?
Yes.
Asante sana Mashirima. Mimi najua mfano wangu ndio naweza kusema kwa sababu kule nilipozaliwa mamangu tuna watoto wanne, vijana wawili na wasichana wawili. Na kwa nyumba yetu kwa mfano, mimi aliyenifundisha kupika ugali babangu, na yule aliyefundisha kubadilisha gurudumu la gari ni mama yangu. Sasa kwa nyumba yetu utaona yule ambaye ni mpishi bora ni ndugu yangu, na yule ambaye anajua kuendesha gari vizuri ni dada yangu. Sasa kwa nyumba yetu hakukuwa na roles za mwanaume au za mwanamke.
Na mwanamke
Sasa hivyo ndio venye nilielimishwa kwa nyumba. Sasa nilipoenda duniani nilikuwa naambiwa huwezi kufanya namna hivyo kwa sababu wewe ni msichana. Huwezi kuongea na hawa watu kwa sababu wewe ni msichana. Wanaume hawezi kufanya kazi fulani.
kazi fulani.
Lakini sisi tulifundishwa these are called life skills. Ya, mamangu alisema mtoto yangu wa kiume hawezi kukaa kwa nyumba, hawezi kupika chakula, ako na njaa na kuna chakula. Lazima ajifundishe kupika. Na wewe ukiendesha gari lazima ujue gari na vitu vyake. Sasa ndiyo alitufundisha hizo maneno. Sasa niliona As a society tunaendeleza sana wanawake, lakini vijana huwa wanawachwa nyuma. The only time wanakuja pamoja ni sports. Yeah? Sasa nikasema wacha nikae nao niongee nao, na nilipoongea nao niliona ya kwamba there's a discrepancy. Unaona, vijana wanasema ati wao wasichana wakivaa namna hivi huwa wanataka kitu fulani, na msichana akisema no anataka tu abembelezwe kidogo, unajua.
Kitu fulani.
And then nikasema no, hapana, na hakuna mtu ambaye anawafundisha. Sisi wanawake wanafundishwa kupika, kuketi, kuongea, lakini vijana nothing. Sasa nikasema wacha niongee nao, niwafundishe kile ambacho nilifundishwa mimi, ndio wasichana wasiwachwe nyuma na vijana pia tusiwawache nyuma.
Naam. Jane, tukirejea kwako, labda unaweza kutueleza kuhusiana na bodi dhidi ya ukeketaji, ni hatua gani ambazo zimeweza kupigwa hasa katika zile jamii ambazo hadi sasa zinaendeleza tamaduni kama za ukeketaji na ndoa za mapema?
Asante Bikapombe. Ukiangalia katika map ya Kenya utakuta kuwa kuna jamii nyingi bado zinaendeleza ukeketaji wa msichana. Tukipatiana example utakuta for example watu kutoka Masailand, ukiangalia ile asilimia ambaye inakeketa ni 96%. Ukiangalia Kisii na Kuria, it's 96, it's also 96%. Na ukiangalia Wasomali pia ni 98%. Na pia what is vile inaendelea ni kuwa out of 42 tribes in Kenya, zile 42 tribes in Kenya ni kabila tano peke yake ambazo hazikeketi wasichana. Hata zile unafikiria hazikeketi, for example kama mahali natoka Meru, unakuta 43 asilimia 43% wanakeketa wasichana. Na vile inaendelea sasa unakuta vile watu walikuwa wanaifanya in the open, watu wanasherekea, wanaimba,
Wanafanya kama ni kitu kikubwa.
Ni kitu kikubwa siku hizi, kwa sababu siku hizi tuko na law inaitwa Prohibition of FGM, Female Genital Mutilation Act 2011. Unakuta kwa sababu wengi wamekuja kujua kuwa sasa imekuwa outlawed, ha? Sasa wanaenda kichini chini. Wengi wanaenda hospitali, wasichana wanakeketwa, wanarudi kwa nyumba ndio waponee kwa nyumba. Wengine wanaita wale wakeketaji kwa nyumba. So what is happening is that tunajaribu kama board tuwaelimishe, kwa sababu tumesema hata kama kuna hiyo law, hakuna haja ya sisi tuanze kubishana na wao. Na ni vizuri kwanza tuwaelimishe, tuambie kuwa serikali imepiga marufuku hii ukeketaji ya wasichana. Kwa hivyo kwanza wajue, ndio sasa wakienda sasa kushikwa, kwa sababu lazima watashikwa, kwa sababu watakuwa wamebend the law, Wamevunja sheria, lazima watashikwa.
Wamevunja sheria.
At least wawe wanajua hiyo ukeketaji haiko. Sasa ndio. Kwa hivyo sisi kama board ya Anti-Female Genital Mutilation tunafanya kazi very closely na ofisi ya DPP, Director of Public Prosecution, kwa sababu wamekuja na timu pia ambayo inatusaidia kupeleka hizo kesi kotini.
Public Prosecution,
Sisi kama board hatuwezi tukashika mtu wowote, lakini sasa tukijua kuwa ukeketaji uko mahali, tuna ensure tumeambia watu wa ofisi ya Keriako Tobiko ndio sasa washikwe, ndio sasa wapeleke kotini, kwa sababu ukiangalia they are prosecuted. Ukiangalia hii act inasema hata kama wewe mwenyewe, msichana mwenyewe atashikwa, pia inasema wazazi watashikwa, inasema pia wewe mwenyewe kama unajua kuwa ukeketaji unatendeka mahali na umenyamaza, pia wewe utashikwa.
Naam.
Unaona?
Tutaendelea na swala hili katika muda usio mrefu.
Asante.
Kuna taarifa ambayo Lofty Matambo alikuwa ametayarisha ya kuadhimisha siku hii, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa kike hapa nchini. Bado kuna maeneo mengi haswa ya jamii za wafugaji ambako mtoto wa kike hana lake. Mila na tamaduni zinatumika kumnyima elimu na haki nyingine muhimu kama vile tunajadili hapa studioni. Lofty Matambo anasimulia kisa cha wasichana 57 katika kaunti ya Garissa wanaoishi peke yao kwenye manyatta moja ili waipate elimu baada ya wazazi wao kuwakimbia.
Ukosefu wa maji na majani mabichi ulioletwa na mvua kutonyesha kwa takriban miaka miwili katika sehemu hii ya Gababa, kaunti ya Garissa, ndicho chanzo hasa cha jamii ya hapa kuhamahama wakitafuta maji na malisho ya mifugo. Athari ya kuhamahama huko waijuao vyema ni watoto wa kike. Katika manyata hii si mji jamaa moja ama mbili ziishizo hapa kama ulivyodhania. Hii ni manyata maalum ya wasichana walioachwa nyuma na wazazi na kaka zao waliokwenda kutafuta maji na malisho kwengineko. Hothan Nasteh mwenye umri wa miaka 13 ni mmoja wa wasichana hawa 57. Hapa pamekuwa nyumbani kwao kwa miaka miwili sasa.
Ako na mbali, sisi tuko hapa tunasoma shule,
Kwa miezi 8 sasa hajawatia machoni wazazi wake, akitaraji kuwaona tena iwapo itanyesha.
hakuna anatoa wakati anahama anatuashia pesa kidogo, na maji anatusaidia walimu, akikosa na tunakosa sisi.
Katika shule ya msingi ya Gababa ndiko asomako Hothan. Mzee Golel Itho, mfugaji wa kuhamahama mwenye umri wa miaka 70, hajakuja hapa shuleni kuwatembelea binti zake, analo zito.
Fulana naweza ingia kila mahali, naweza kuja kwako, naweza kuja kwa huyu, naweza enda mahali ingine natafuta maji. Msichana inagoba kila mahali, naelewa. Sahi mimi iko na msichana yangu mbili, sahi mimi natoka huko chini na nataka kuchukua napeleka nyumbani kwangu, sina haja shule.
When the Jubilee government is trying to push or is trying to give each and every child a laptop, that is very different for a child in Marsabit, Kajiado and Garissa. We are talking of a child going to school on an empty stomach. We are talking of a child deferring a whole term because of drought. We are talking of a child who is married at the age of 13 years. We are talking of a child who is going through these female genital cuts.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa kike, shirika la UNICEF linakadiria kuwa wasichana milioni 120 walio chini ya umri wa miaka 20 wamewahi kulazimishwa kufanya tendo la ndoa, huku asilimia 70 kati yao wakiogopa kupiga ripoti.
Shaitani ingine ikaona hii msichana baka yake na nakaa hapa.
Ni idadi kubwa ya wasichana ambao wako katika umri mdogo wanalazimishwa kuolewa mapema ama kufanya mapenzi na wanaume. Je, hawa wanaume wanaweza kuelewa vipi kuwa ni kwa nini wasichana wanapewa kipaumbele?
Kwa experience yangu, wakati wasichana wanapelekwa na wanafundishwa hizi maneno, vijana hawako. Sasa wengi wao hawajui that the girls are being empowered. So ingekuwa ni mzuri kama mfano wawalete pamoja au waongee na vijana na wasichana pamoja. Kama leo Hilton tulikuwa tunaongea na wasichana peke yake, vijana wako kwa shule za bweni, wako wao wenyewe, hata hawajui, in another world. Yeah. So kitu ambacho nataka ni ongee na wao to bridge that gap, niwaulize, unajua ukitembea na unaongea na wasichana ovyo ovyo, unajua what that means about you. We mtu wa nidhamu, yeah? Usiwe mtu wa ovyo ovyo, na ukiwa mtu wa ovyo ovyo basi watu wataku treat that way. Sasa hiyo ndo niliona ni kitu ambacho wavulana hawajui, na nimewafundisha usiwe unaogopa wanawake, usiogope wasichana. Mimi nimekuja hapa, mimi ni mwanamke. Sasa tuongee pamoja ndio tuweze kuelewana. Sana sana kitu ambacho niliona vijana hawaongei. Hawaongei. Ni vita ama wanakuwa na wasiwasi.
Wananyamaza, wameambiwa mwanaume haongei, hasemi shida zake.
Wananyama, ya, na huku naambia msichana talk, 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 talk. Sasa mtu ana talk, talk, talk na mtu ananyamaza, mtaelewana namna gani? Sasa huwa naambia you have to say kile ambacho unafikiria, na isimaanishe nati wewe ni mtu a coward.
Naam.
Yeah? Uongee, si vita.
Naam.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa tukimalizia labda kwa nyote wawili, tukianza na Jane, ni vipi ambavyo tunaweza kumhamasisha mtoto wa kike na wakati ule ule tusije tukamfanya mtoto wa kiume asisahaulike, asiwe mnyonge kama vile Rosemary alivyosema?
Asante.
Bado mi kwa my own opinion nafikiria bado hatujafika ile kiwango ya kusema kuwa tume empower the girl that ati tumefika kiwango tuachane na yeye sasa. Bado tutaendelea, lakini nikiongea juu ya kijana, mi nafikiria kuwa kwa maoni yangu wanaume hawa tunaita baba ya vulana wanatakiwa wachukue jukumu yao ya kuongea na watoto wao, kuongea na vijana wao, kuongea na wavulana wao, kwa sababu utakuta mama ndio saa yote ndio ako na hawa watoto, baba yuko lakini haonekani, ha? Kwa hivyo kwa vile naweza nikasema ni kuwa kama baba mwenyewe anaweza akachukua jukumu ya kuelimisha mtoto yake, ya kumdirect, amwambie unatakiwa ufanye hivi hivi hivi. Wamesahau ile jukumu yao. Ndio unaona kijana anashuka nywele kwa sababu anaona mama anashuka nywele, anavaa hii kwa sababu anaona mama, haoni vile baba anafanya, na baba hayuko hapo awa correct. So vile naweza nikasema kila mzazi achukue jukumu yake, eh? Ndio mvulana hawe mvulana, afunzwe kuwa mvulana, msichana afunzwe kuwa msichana, eh? In most cases they are just copying, like I've said,
Wanaiga tu
wanaiga tu kile wanaona kwa njia, hawana mtu wa kuwaonyesha mfano mzuri.
kuwaongoza.
Na ndio sasa naona ni vizuri tu wanaume pia watokeze, because ukiangalia sisi wanawake ndio tunasema ndio tunafanya hizi campaign za ku empower the girl. What are the men doing? Eh? Wanaume tafadhalini, ningewasihi kuje toke kuwa kwa hiyo nyumba, eh?
Naam.
And ensure that pia wewe ume guide kijana yako, yeah.
Naam, Rose, maneno ya mwisho labda tunawezaje kuhakikisha kuwa kuna hiyo balance?
Mimi naona jukumu ni sisi letu as a society. Ya tusiwache ati mwanamke ama mwanamume, ni sisi letu as a society, kwa sababu kuna ile saying, it takes a village to raise a child. Sasa Mashirima, ukiwa na mtoto yako na muona mtoto anafanya vitu ambayo si vizuri, hata mimi mwenyewe naweza kumwambia mtoto, stop, wacha haya maneno, si vizuri.
Si vizuri.
Sasa ni jukumu letu as a society tusiongee sana kuhusu wasichana mpaka tunawasahau vijana.
Vijana.
Na vijana hata nyinyi mseme msitusahau sisi. Yeah? Kwa sababu kitu ambacho unaweza kupata ni msichana amepewa a lot of empowerment and kijana amesahaulika.
Amesahaulika.
Sasa ni sisi ukiwa kazini, yeah, how will they work? How will they understand each other?
Naam.
So lazima venye tumewaleta Eve's Girl, amewaleta wasichana pamoja, ni kitu kizuri and I think it should continue. Lakini hata pia vijana tuwalete pamoja. Eve's Girl tukiwa na female speakers, we have male speakers na vice versa.
Naam.
Ndio watu waone, oh, they can work together. Yeah.
Naam, asante sana. Hapa studioni niko naye Rosemary Odinga na Jane Mwereru, wamekuwa wageni wetu hii leo tukijadili swala la mtoto wa kike katika siku hii ambayo tunaadhimisha kimataifa, siku ya mtoto wa kike. Na kama walivyosema, jukumu ni letu sote, sio tu la wanawake kujitokeza na kuongea na kusema haki za mtoto wa kike ni hizi. Pia wanaume wako na sehemu yao, wako na nafasi yao katika kuhakikisha kuwa haki za mtoto wa kike zinatekelezwa.